Taarifa ya kuwa huru kwa Lengai Ole Sabaya inaweza kawa nzuri sana kwa baadhi ya watu, lakini pia inaweza ikawastaajabisha na kuwashangaza baadhi ya watu wengine. Bila shaka ukisikia jina la Lengai Ole Sabaya litakuwa sio geni masikioni mwako. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 36 tu ambaye mkasa wake ulimwengu mzima, Tanzania yote ilifahamu nini ambacho amekuwa akikipitia katika kipindi hiki cha katikati. Alipata dhamana kubwa sana ya kuwaongoza raia, alipata dhamana kubwa sana ya kuwatumikia wananchi, lakini badala yake yeye akajivisha makoti mengine asiyostahili na kutenda yale yasiyo mema. Na kama wanavyosema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Lengai Ole Sabaya, ulimwengu umemfunza mambo mengi sana, na pengine angetamani siku zirudi nyuma hadi pale alipopigiwa simu na aliyekuwa mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless Lema, ambaye yeye binafsi alimpigia simu kwa kumuonya kwa matendo yake maovu anayoyatenda, huku akimuasa kwa kusema kwamba huyo unayemlingia hivi sasa pengine kesho tusiwe naye, ni wapi utaweka sura yako, na sheria itachukua mkondo kama ambavyo wanasema sheria ni msumeno. Yale yote yaliyozungumzwa na Godbless Lema juu ya Lengai Ole Sabaya baadaye anakuja kutimia. Lengai Ole Sabaya amezaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 1986 mkoa wa Arusha. Amesoma shahada ya science katika elimu ya chuo kikuu cha Mtakatifu John Dodoma. Ole Sabaya aliwahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM, yani UVCCM mkoa wa Arusha, na pia aliwahi kushika wadhifa wa udiwani katika kata ya Sambasha wilaya ya Arusha mjini mwaka 2015. Ole Sabaya aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro tarehe 28 mwezi Julai mwaka 2018 na aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sabaya alitenguliwa nafasi hiyo ya ukuu wa wilaya ya Hai tarehe 13 Mei mwaka 2021 na Rais Samia Suluhu Hassan ili kupisha uchunguzi wa makosa yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha. Tarehe 15 Oktoba 2021 Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha ilimhukumu Sabaya na wenzake kifungo cha miaka 30 huku makosa mengine yakiendelea kuunguruma mahakamani. Pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao wangependa sana kusikia habari ya kwamba Sabaya amefungwa kifungo cha maisha jela kutokana na matendo aliyoyatenda. Lakini ukienda kijiji cha Sambasha, watu wanalalama na kusema kwamba Sabaya alikuwa ni mtu mwema sana na mengi makubwa aliyowafanyia wanayakumbuka na kuyaenzi, na siku zote wamebaki wakimuombea hiki kikombe ambacho kinamwandama Sabaya kiepushiwe mbali kabisa na arudi uraiani. Nini maoni yako? Lengai Ole Sabaya kesi yake itaendelea kuunguruma mahakamani. Je, atahukumiwa miaka mingine 30 ama pengine akashinda na akarudi uraiani? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Taarifa ya kuwa huru kwa Lengai Ole Sabaya inaweza kawa nzuri sana kwa baadhi ya watu, lakini pia inaweza ikawastaajabisha na kuwashangaza baadhi ya watu wengine. Bila shaka ukisikia jina la Lengai Ole Sabaya litakuwa sio geni masikioni mwako. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 36 tu ambaye mkasa wake ulimwengu mzima, Tanzania yote ilifahamu nini ambacho amekuwa akikipitia katika kipindi hiki cha katikati. Alipata dhamana kubwa sana ya kuwaongoza Raia alipata dhamana kubwa sana ya kuwatumikia wananchi, lakini badala yake yeye akajivisha makoti mengine asiyostahili na kutenda yale yasiyo mema. Na kama wanavyosema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Lengai Ole Sabaya, ulimwengu umemfunza mambo mengi sana, na pengine angetamani siku zirudi nyuma hadi pale alipopigiwa simu na aliyekuwa mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless Lema, ambaye yeye binafsi alimpigia simu kwa kumuonya kwa matendo yake maovu anayoyatenda, huku akimuasa kwa kusema kwamba huyo unayemlingia hivi sasa pengine kesho tusiwe naye, ni wapi utaweka sura yako, na sheria itachukua mkondo kama ambavyo wanasema sheria ni msumeno. Yale yote yaliyozungumzwa na Godbless Lema juu ya Lengai Ole Sabaya baadaye anakuja kutimia. Lengai Ole Sabaya amezaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 1986 mkoa wa Arusha. Amesoma shahada ya science katika elimu ya chuo kikuu cha Mtakatifu John Dodoma. Ole Sabaya aliwahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM, yani UVCCM mkoa wa Arusha, na pia aliwahi kushika wadhifa wa udiwani katika kata ya Sambasha wilaya ya Arusha mjini mwaka 2015. Ole Sabaya aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro tarehe 28 mwezi Julai mwaka 2018 na aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sabaya alitenguliwa nafasi hiyo ya ukuu wa wilaya ya Hai tarehe 13 Mei mwaka 2021 na Rais Samia Suluhu Hassan ili kupisha uchunguzi wa makosa yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha. Tarehe 15 Oktoba 2021 Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha ilimhukumu Sabaya na wenzake kifungo cha miaka 30 huku makosa mengine yakiendelea kuunguruma mahakamani. Pengine wewe ni miongoni mwa watu ambao wangependa sana kusikia habari ya kwamba Sabaya amefungwa kifungo cha maisha jela kutokana na matendo aliyoyatenda. Lakini ukienda kijiji cha Sambasha, watu wanalalama na kusema kwamba Sabaya alikuwa ni mtu mwema sana na mengi makubwa aliyowafanyia wanayakumbuka na kuyaenzi, na siku zote wamebaki wakimuombea hiki kikombe ambacho kinamwandama Sabaya kiepushiwe mbali kabisa na arudi uraiani. Nini maoni yako? Lengai Ole Sabaya kesi yake itaendelea kuunguruma mahakamani. Je, atahukumiwa miaka mingine 30 ama pengine akashinda na akarudi uraiani? Dondosha maoni yako kwenye comment section.